Ushauri wangu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kama wana kitengo cha ujenzi ndani ya kanisa, ningewashauri wachukue mfumo wa sasa wa serikali wanapojenga majengo kwa force account, waone namna ya kuweza kuutumia kwenye ujenzi wa miradi ya kanisa, kwa sababu tumeona gharama nafuu sana ya kujenga zahanati, tumeona gharama nafuu sana ya kujenga vituo vya afya, tumeona gharama nafuu sana ya kujenga hospitali za wilaya. Sisi mkoa wa Simiyu tunajenga hospitali tatu, Mheshimiwa Rais alitupatia hela bilioni 4 milioni 500, kila hospitali bilioni 1 na milioni 500 ya wilaya. Ni gharama ambayo ukimwambia mkandarasi ajenge atakujengea kwa bilioni 4 majengo yale yale. Kwa ile force account, na sisi tunajenga kwa kutumia mafundi wetu hawa, tunajenga kwa kutumia nguvu kazi ya wananchi ambao ninyi hawa Dorcas ambao hawana mradi wowote, ukiwaambia Dorcas tuna mradi hapa tunajenga shule, Dorcas watapata kazi ya kufanya. Hivi vyama vya kitume mlivyo navyo, hata hawa hasa, kwani hasa hawa wana kazi gani? Ukishaimba tu hawa AY na vitu gani, hawa PFC wote hawa watapata kitu cha kufanya. Ushauri wangu, kanisa linajenga vituo vya afya, miradi ya afya, miradi ya elimu. Ipo haja ya kuona hiki ambacho serikali inakifanya sasa kupitia force account kiboreshwe ndani ya kanisa kwenye kitengo cha ujenzi.